Ikumbukwe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye amepigania hali yetu ya kidemokrasia katika jamhuri letu la Kenya na heshima zake anafaa kupatiwa. Huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa na makubaliano na Mheshimiwa William Samoei Ruto mwanzo wa mwaka huu, na wakakuja na ile wanasema hii ni broad based government. Na hii broad based government mazungumzo yao yakanakiliwa, mambo ambayo pengine wanakubaliana ikanakiliwa chini, ikasemekana ya kwamba wewe kama Mheshimiwa Rais utaheshimu haki za watu za kuandamana. Pili, utajaribu pia wale ambao wamejeruhiwa waweze kupata ile fidia ama compensation ukipenda kwa kimombo. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ya kwamba mazungumzo yamezungumzwa, na mazungumzo yale makubwa yalizungumzwa mwaka wa 2010 tulipopitisha katiba hii. Hii ni ishara ya kwamba mazungumzo tuliyokuwa nayo kutoka mwaka wa ile wakati wa kupata uhuru wetu mpaka kuja mwaka wa 1999, 1997, 2002, 2007, mambo hayo yote ambayo yalikuwa yanatuumiza haswa ni ile tunasema kutowajibika kulinda haki za kibinadamu za wananchi wa Kenya. Mazungumzo haya yote tuliyazungumza na tukayanakili hapa katika dokumenti hii ambayo inaitwa katiba tuliyopitisha tarehe 27 mwezi wa Agosti 2010.
Kwa hivyo mazungumzo hayafai.
Mazungumzo si mabaya, lakini mazungumzo yote tumeshazungumza. Tulichobaki kufanya ni kutekeleza mazungumzo ambayo tumekuwa nayo na tukamaliza. Kwa hivyo ni kumaanisha kama wewe ni injinia wa barabara, unatuita mkutano ya kuzungumza kutengeneza barabara na tulishazungumza hii barabara inafaa ipitie wapi mpaka wapi. Kwa hivyo kama wewe ni injinia, ni ufanye kazi ambayo umepewa ya kujenga hiyo barabara.
Kwa hivyo rais afanye kazi ambayo amepewa.
Atekeleze mambo ambayo yameandikwa katika katiba hii. Kama ni kuheshimu haki za watu, aheshimu haki za watu, atusaidie kulinda hii katiba, kwa sababu aliapa pale Kasarani kuilinda hii katiba, ailinde hii katiba. Hayo tu ndio mazungumzo ambaye yamebakisha kutekelezwa.